Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Kila nchi ina taratibu na kanuni zake, na sisi pia katika mziki wetu Tanzania kuna taratibu na kanuni zake. So tulifanya nyimbo inaitwa Mwanza, na hiyo nyimbo ikawa hairuhusiwi kwa Tanzania kwa sababu ilikuwa inaonekana ina maneno kidogo yako naniliwe, na lakini pia wakasema sio vyema kuiperform kwa sababu najua sisi tunakuwa tuna influence kubwa, kwa hiyo the more tunavyoiperform inakuwa inazidi kusambaa, inafika kwa watoto na nini. So kwa government haikuwa nzuri kwa sababu inaonekana kama pengine mmedharau, lakini ilikuwa ni mizuka ambayo imesababisha sasa watu wameenda mpaka perform. So na kikweli ikawa ni kosa, na ikiwa kama serikali ikabidi chukua hatua ya kuban kabisa tusifanye show popote ndani au nje ya nchi. Haikuwa kwa nia mbaya, kwa sababu kuna wasanii wengine pia wapo. Kwa tukiwa sisi hatujatolewa mfano, na maana wengine pia wataona mbona Diamond na Rayvanny waliachwa. So ilibidi ifanyike hivyo ili kulinda tamaduni zetu za kwenye nchi. Kwa tuliteleza na kukosea kwa kuiperform nyimbo ambayo hatukuruhusiwa kuperform, sababu ile nyimbo kidogo iko too nasty na kana kwamba na sisi tuna influence kubwa sana, kwa maana the more we perform is the more nyimbo inakuwa iko inasambaa sana, kwa kuwa kuweza kuicontrol isiwepo hata YouTube Tanzania, lakini pia tusiperform kwa sababu tuna nyimbo nyingi tunaweza kuperform. Sasa tukafika pale, unajua na crowd inavyokuwa, ikifika pale tena crowd ina scream kama nataka nyimbo hiyo, unajikuta mizuka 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 mizuka, ile bana DJ kaachia, tunaondoka, na ilikuwa balaa, lakini ilikuwa ni kosa kosa, na ndio maana tukasema ile ni kosa na tuhakikisha litojirudia tena, lakini sio tu kwetu, uwe mfano hata kwa wasanii wengine pia, kwa sababu naamini sheria zinazowekwa haziwekwi kwa kumdidimiza mtu, kwa kuangalia maslahi makubwa ya nchi kwa ujumla. Kwa kusema tu kwamba watu wangu wa Embu na kaunti zote zilizokuwa karibu, tarehe 24 tuko pale Moi Stadium, tukutane pale tuimbe mpaka asubuhi. Tarehe 26 tuko Mombasa katika Wasafi Festival, na Mombasa do nimewamisi sana, so nakuja na niko vizuri sana na watafurahi. Tarehe 31 tuko hapa Nairobi. Hey. Watu waje nunue tiketi mapema kwa sababu unajua show zitajaa sana eh? Na tiketi zitakuwa ngumu kupatikana, so watu watafute tiketi mapema tuimbe kwa pamoja. Lakini chengine pia niwashukuru sana, nishukuru sana mimi my government na baraza langu la sanaa kwa kutupa nafasi hii tena, kutupa permission ya kufanya hizi show kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani ina support muziki wa Tanzania, inatupenda na inapenda tufanye kitu kilichokuwa bora. Thank you.